Kwamba sasa tumebakiwa na leo tarehe ngapi? 25, 26 na 27. Kwa upande wa Tanzania bara tuna watu wanafanya kampeni leo tarehe 25, 26 na 27. Upande wa Tanzania Zanzibar wanafanya leo tarehe 25 na kesho wanafunga. Lakini ratiba ya kampeni ya wagombea urais na makamu wa rais inaratibiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini jambo lingine labda ambalo hamlifahamu, ratiba ile haitungwi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ila ratiba ile inatungwa na vyama vile, inaandaliwa na vyama vinavyoshiriki. Kwa mfano, mnajua vyama vingapi vinashiriki? 15. Kwa hiyo huwa tunaitisha kikao, tunakaa kama tulivyo, na kila chama kinakuja na ratiba yake, halafu wanakubaliana. Wakishakubaliana wanakubaliana, wanakuja na consolidated ratiba ambayo baada ya kuwa wameshakubaliana na muhtasari na kuwepo, ile ratiba sasa inakwenda kuwa printed na nyingine tunaipata soft copy, tunaigawa ile ratiba sasa kwa kila mwakilishi wa chama aliyekuja pale, alafu tunawatumia soft copy, lakini tunaipeleka nakala moja kwa IGP ili aweze kutoa ulinzi, lakini pia kusimamia kuhakikisha kwamba ratiba ile wanakwenda kwenye maeneo ambayo wanapaswa kwenda. Kwa hiyo huwa haitungwi na mtu mmoja, na unapotaka kufanya mabadiliko, kama chama kimoja kikileta barua ya kutaka kubadilisha ile ratiba, lazima wote wakae. Ndio demokrasia walivyokubaliana, ndio utaratibu wa kistaarabu waliokubaliana. Sasa hivi tunayo ratiba ya toleo la 6, na sisi tume tumekuwa very flexible. Tulianza na toleo la kwanza, wakaenda, tulikuwa la wiki mbili likaisha. Tukaja toleo la pili, toleo la tatu, toleo la nne, toleo la tano, na sasa tunalo toleo la sita ambalo ndio la mwisho. Kwa hiyo pale point nataka kusisitiza kwamba ratiba ile pia ukiangalia maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 kwamba kampeni zinaanza saa 2 na kuisha saa 12. Kumekuwepo na changamoto moja ya baadhi ya wagombea au vyama kutokuondoka majukwaani baada ya saa 12, wanakwenda mpaka saa 1:30, saa 2 kasoro, na nyie washahidi mmeona. Tumejitahidi sana kuwaeleza, wengine wamebadilika kidogo, lakini wengine wamekaidi kabisa. Lakini kumekuwepo na changamoto ya baadhi ya vyama kuwazuia wagombea urais wanaopita huko. Unakuta mgombea udiwani au mbunge anakuwa naye pia na kikao kule ambako mgombea urais anapita. Lakini kanuni ya 45, nadhani kanuni ndogo ya pili ya uchaguzi wa rais na wabunge inasema pale mgombea urais anapoingia kwenye wilaya huko nyuma, kwamba anapokuwa kwenye wilaya moja, msimamizi wa uchaguzi kwenye ngazi ya jimbo anasimamisha ratiba za wagombea ubunge na udiwani. Lakini kama ambavyo mmekuwa mkiona changamoto kama hizo zimejitokeza, tuliona Iringa mgombea ADC aliletewa vurugu na mdiwani wa CCM, lakini akalalamika na tukaingilia kati. Tumeona maeneo mengine na lakini yamekuwa yakirekebishwa jinsi tunavyozidi kwenda. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba hizi siku tatu zilizosalia, leo, kesho na kesho kutwa, wagombea hakuna nafasi ya kubadilisha ratiba. Kuna vyama vimeleta tu kwamba vinataka kubadilisha, sasa uwezo kawaita watu wanamalizia. Kwa hiyo tunaenda na toleo la sita ambalo ndio la mwisho, na kwamba kila mtu afate ratiba yake, kila mgombea urais au makamu wa rais afate ratiba ile jinsi tume inawasihi wagombea urais au makamu wa rais wafate ratiba kama ilivyo kwenye toleo la sita kwenye maeneo walioamua wao wenyewe, ili kuhakikisha kwamba wanamaliza na wazingatie kumaliza ratiba kwa saa 12. Na Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawasihi wanaoratibu hizo kampeni, wanaotusaidia kuratibu hizo kampeni kwenye ngazi ya jimbo, ma OCD na wale ambao ni wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo, wawaache wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wafanye kampeni zao kwa amani katika siku ya leo, kesho na kesho kutwa, kama yule mgombea wa kiti cha rais au makamu wa rais anafuata ratiba ile ambayo iko kwenye toleo la sita, ambayo hiyo ratiba tumeipeleka kwa ma OCD, tumeipeleka kwa wasimamizi wa uchaguzi. Narudia hapo kusisitiza, tume inawasihi wanaotusaidia kuratibu hizi kampeni kwenye ngazi ya chini Wasaidie wagombea wamalizie kampeni zao vizuri. Kama yule mgombea amefuata ratiba iliyoko kwenye toleo la sita, basi asaidiwe kufanya kampeni yake bila kupata vikwazo. Lakini tunawasihi pia wagombea sasa wa urais na makamu wa rais wazingatie ratiba iliyopo kwenye toleo la sita. Utakapokwenda nje na hiyo, hapo ndipo unapokuja kukumbana na changamoto. Sasa ili kulinda amani na utulivu, tunawaomba ile ratiba wanayo wagombea waende kwenye maeneo yale ambayo tulikubaliana kwenye ratiba ile toleo la sita. Usivamie eneo ambalo sio la kwako, na kama mgombea atakwenda kwenye eneo ambalo sio la kwake, hataruhusiwa kufanya kampeni na lazima atazuiliwa tu na wao wahusika wa huko. Lakini kingine tunachowasihi wale wanaoratibu wasiwawekee kiwingu hawa wagombea ambao ratiba ya toleo la sita inaonyesha kwamba wako kwenye maeneo yao. Itakuwa sio jambo jema. Tume ilielekezwa tujaribu kuliongelea hilo pia. Kwa hiyo mmeona mtu akienda eneo ambalo sio la kwake, ndio mnaona changamoto kama hizo mnazoziona. Si kwamba watu wanakwenda kumzuia tu kwa sababu ratiba inaonyesha kwamba ni eneo lake. Kwa hiyo hatutegemei mambo kama hayo yajitokeze, kwa sababu tunaamini wagombea wenyewe sasa hawataki vurugu hizi siku mbili zilizosalia, waende kwenye ratiba zao kama ilivyopangwa. Lakini tutashangaa sana kama wasaidizi wetu kwenye ngazi za chini pia watamzuia mgombea kufanya kwenye kampeni kwenye eneo ambalo liko kwenye ratiba yake. Itakuwa sio vizuri.